Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa pamoja na Tanasha. Na juzi no, kipindi cha siku kama 4 zilizopita
Hata tano kabisa.
au 5 zilizopita, au sio?
Yep.
Tuweza kuletea story ambayo ilikuwa inamhusu Hamisa pamoja na Team Zari.
Yep.
Team Zari walikuwa na laumu kwamba Hamisa kamuiga lile gauni. Gauni la kuteleza teleza hivi.
Yep.
Gauni la kuteleza teleza hivi ambalo alikuwa amelivaa nani?
Na nywele. Hamisa.
Alikuwa amelivaa Zari.
Yaani ambayo yeye alikuwa amevaa huyu hapa blue ya koleza, huyu hapa ni blue mpauko. Ambapo ni Zari alikuwa amevaa blue mpauko, alafu hapo alikuwa amevaa blue kabisa, Hamisa Mobetto.
Naam.
Alikuwa amevaa blue kabisa, alafu na nywele, alikuwa huyu hapa alikuwa na nywele ndefu na wote walikuwa na nywele ndefu wote wawili. Hasa timu Zari wakamind kwamba Hamisa amemwiga bosi wao ambao ni Zari the Boss Lady.
Kwa sababu Zari ndo alianza kuonekana na lile gauni.
Yep.
Japokuwa lilikuwa ni tofauti rangi, lakini wakasema mshono ni ule ule, material ni yale yale, mpaka nywele.
Tofauti. Kila kitu. Nywele nyingi.
Nywele kwamba Zari alipovaa hilo gauni alikuwa na nywele nyingi mpaka mgongoni.
Na huyu hapa naye akavaa.
Na huyu pia naye akaamua kuvaa hivyo hivyo na kuweka nywele nyingi mpaka Mgongoni.
mgongoni.
Sasa Tanasha maskini wa Mungu naye kajichanganya.
Timu Zari wana mambo. Wana kwa maana yake,
By the way ni kwamba Team Zari wao wanafanya kwamba kitu ambacho amekifanya Zari wafanye watu wengine ambao ni low key au wasanii wengine ambao hawapo kwenye utimtimu, Ambao hawajulikani.
Ambao hawajulikani. Okay.
Ndo hapo wataacha kuongelea, lakini akifanya mtu yoyote ambaye anajulikana kitu ambacho kama kakifanya Zari, basi wanamvaa na kumwambia ameiga.
Amemwiga.
Sasa kipindi cha nyuma pia Zari aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa na nywele fulani hivi za hii tunasema nini, brown brown, Nywele fulani hivi za brown brown alikuwa amesuka.
Brown, yeah.
Sasa Tanasha pia na yeye ameonekana alikuwa hapa kwenye redio bwana huko nchini kwao Kenya, sijui redio gani, alikuwa akipromote ile ngoma yake ambayo kaitoa.
Mpya.
Hiyo mpya hiyo. Na Tanasha kichwani mwake ukimwangalia ana nywele za brown brown pia. Kama ambazo alikuwa nazo Zari kipindi cha nyuma.
Zari the Boss. Okay.
Sasa wakaja wakasema kwamba Zari anajua kuwahenyesha hawa wadada. Piu! Yule anaiga magauni, huyo anaiga hairstyle mpaka makeup. Jamani. Jamani.
Tuna mambo. Kwa hivi unajua unajikuta unajua unaweza kukuta Tanasha hata hajamuona Zari, hajawahi hata kumuona hiyo style anayo. Yaani hata hamfuatilii kwamba Zari kafanya nini au hivi na hivi au anamfuatilia kweli. Yaani lakini timu Zari wenyewe wanaamini kwamba kile anachokifanya mtu fulani, anachokifanya kitu ambacho kufanya Zari, basi ameigwa. Sometimes ni wale wanani tuseme hata watu wa fashion, ma stylist wale wanaweza kumwambia kwa nini usifanye hiki, kwa nini usisuke hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye ndo alimuona Zari, lakini anakuja anamsuka Tanasha. Tanasha akishaonekana ndo kamuiga Zari the Boss Lady. Inakuwa ni changamoto sana. Kwa nini si mzee anakuwa na mambo kama hayo? Ndio maana hata Wema aliwaambia kwa jamani.
Sababu kweli, hapo umeongea point sana. Kuna wasanii hawa unakuta muda mwingine anachaguliwa bwana suka hivi na hivi.
Suka hivi na hivi. Kumbe yule anayekuambia suka hivi ndio alimuona mtu fulani kasuka hivyo.
Ameona.
Alafu unakuja unasukwa, mwisho wa siku ukionekana sasa umemwiga. Kumbe maskini hata hujui. Watu wataanza tu kujifunga vitambaa sasa. Na kisi wakijifunga kitambaa, Zari asha kujifunga mwaka 2001. Zari, jamani timu Zari wana mambo.
Acha.
Kwa hiyo Tanasha naye wanaamua tu kumuingiza kwa lazima. Lakini Tanasha hawana mambo mengi. Tanasha na Hamisa huwa hawana mambo ya kujibizana. Angekuwa na watu wengine hapa, angekuwa na Vanna kila siku hapa. Natamani kabisa hata timu Zari au kina Hamisa ndio angekuwa na Gigi hivi, au kina Tanasha ndio angekuwa ni Gigy Money hivi, kujibizana hapo kidogo tukimwongea hivi na anakuja na kujibu. Wangekuwa wameshanyoshana hao.
Maana Gigy Money hataki hata timu.
Ndio huwa jeshi, yani jeshi la mtu mmoja.
Mwenyewe ni jeshi.
Yani yeye akiamua kuliamsha analiamsha yeye kama yeye. Hasubiri mtu. Hasubiri kubembeleza, abembelezi mtu yule. Kwa hiyo timu Zari wana mind vitu vidogo vidogo sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba modo wetu ni Zari tu. Hao wengine hawa wanafanya marudio. Kwa sababu kwamba niliona hiyo hairstyle nilicheka kweli kweli.
Watu na mambo.
Kwamba huyu hapa anasema mimi niliona hiyo hairstyle.
Kucheka sema mbona kama Zari?
Nikacheka, mbona wewe bwana nika Zari kabisa.
Kwa Zari na kioni wana fly kwa maana watu wengi ambao wananifuatilia wananiiga nini staili zangu. Lakini unakuta hata wakufuatilii dada, hata kina hata Zari, hata Tanasha unakuta naye ana staili zake.
Ndio maana hata Tanasha naye aliwahi kupaniki ile ya Zuchu kuonekana ameiga style yake. Akasema kwamba si kuwa mbunifu, si nini nini. Na kumbe ni wale wote ni mle mle tu yani. Unakuta hata Zuchu alikuwa hata hajawahi kufikiria, ya tu kavaa tu hivyo watu wakaanza kuangalia style nywele aliyosuka na viatu alivyovaa na nguo zilizovaa, mbona kama vile kama Tanasha.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nimecheka kama fala ise, kwa sababu kwamba kweli kabisa, ila wa magauni kazidi kila nguo mpaka aige. Manake Hamisa sasa.
Mbeto. Hatari sana.
Kwamba wa magauni
kazidi sana, bora hata Tanasha.
Bora hata Tanasha aliiga
nywele tu siku moja atafumua. Haya bana, timu Zari sisi hatuwapingi kwa sababu wao ndo wanaofuatilia. Wanaofuatilia wote watatu wote, Hamisa kavaa nini, ila Tanasha kafanya nini, Zari kafanya nini.
Sasa siku ikitokea labda Hamisa kavaa kitu alafu Zari akaja kuonekana nacho, Watakaa kama siku mbili alafu baadaye watageuza mambo.
au Zari anakuwa yuko makini sana. Akianza yeye, huwa hawana nguvu, lakini mimi ninachoamini bosi wao sasa huwa anakuwa makini sana kufanya kitu ambacho kuna Mtanzania kakifanya, alafu ni ana jina. Kwa hiyo nikifanya hivi itaonekana nimezingua, inaonekana nimemwiga mtu fulani, inabidi nifanye ya kwangu kama mimi ili waige wao. Kwa hiyo bosi ndo anakuwa makini.
Huyu hapa anasema kwamba kazi ndo hiyo, hawabuni vyao, kazi ya kufuatilia vya watu. Kwa sababu kwamba mengine tupunguze, kwamba mengine tupunguze jamani. Ndio maana wabongo tunadharauliwa kwa vitu vya kipumbavu kama hivi. Kwa sababu kwamba Zari atabaki kuwa Zari tu, mama lao. Wote anasema kwamba wote watabaki kumuiga tu, hata wangetamani wawe kwamba hata wangetamani wawe wanga ili usiku waingie bedroom kwa Zari waone analala vipi na mpenzi wake ili pia waige.
Basi wangekuwa wamefika mbali sana kwa naiga kila kitu.
Huyu hapa anasema kwamba wale wengine wanatamani wawe mpaka wanga.
Waende wakamwangalia style anaolala usiku na mpenzi wake ili nao pia waige. Jamani, mbona hapa refu sana mpaka master kuiga style jamani. Si unaingia Google tu. Unaanza sasa kama unafikia hadi hatua ya mtu ya kwenda kutafuta kwa unaenda kuwanga ili upate style za mtu fulani, wakati Google zipo. Unaingia Google tuna style 50 za hivi na hivi za wanakuletea. Unaangalia.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.